Zari The Bosslady ameamka na mudi nzuri siku ya Jumamosi ya tarehe 17 mwezi wa pili. Ameposti mfululizo wa post katika Instagram. Miongoni mwa post ambazo ameziweka ni hii hapa ambayo ameandika kwamba what's your plot this weekend? Basically anauliza tu ni kitu gani ambacho kinaendelea wiki, una mpango gani weekend hii? So been arguing with my friends that Samsung has the best pics ever and they say iPhone has the best. Kwamba alikuwa akibishana na marafiki zake kuhusiana na ubora wa simu za Samsung pamoja na iPhone, na akauliza sasa, what's your take? Wewe mtazamo wako ni upi? Sasa hapa akaandika tena akaongeza, and by the way, thanks Mr. X for iPhone X received with thanks. Kwamba anamshukuru huyu mtu ambaye ni mwanaume anaitwa Mr. X ambaye hajataka kumtaja, ambaye amempa zawadi ya iPhone X. Na hapa anasema kwamba so I've got the best phones on the market, S8 Plus, Note 8 and now iPhone X. Let's talk megapixels. So anawaambia sasa mashabiki zake kwamba sasa hivi ana simu tatu ambazo ni bora zaidi katika soko. Kwa maana S8 bila shaka hii ni Samsung pamoja na Note 8 Samsung pia, na nyingine hii iPhone X ambayo amepewa na huyu Mr. X ambaye hajulikani ni nani. So anawaambia mashabiki zake wamwambie wazungumze kuhusu megapixels. Megapixels ni kipimo cha kamera za kwenye simu. Megapixels, ikiwa na megapixels nyingi basi hiyo inakuwa ina picha nzuri zaidi. Kwa hiyo yote yamekwenda vizuri kabisa hapa, lakini yakaja kuharibika baada ya Huddah Monroe pamoja na Don Zella, maadui wakubwa kabisa wa Zari The Bosslady, kuingilia kati. Na wao hawakutaka kwenda kupost katika akaunti yake ya Instagram, wamepost katika akaunti zao za Snapchat kumchana Zari The Bosslady. Aliyeanza ni Huddah ambaye ameandika, funny how people buy iPhone X after it came out long ago and social media can't sleep. Kwamba inachekesha sana jinsi watu ambavyo wamenunua iPhone X baada ya kuwa imekwisha toka muda mrefu na mitandao ya kijamii haiwezi kulala. Some of us been using iPhone X from the first day it came out and we don't flaunt these small things cause we used to it. Kwamba wengine tumekuwa tukitumia hizi iPhone X tangu siku ya kwanza zilipotoka na hata hatujigambi kwa vitu vidogo ambavyo tumevizoea. Act like a boss, tumia pesa ikuzoee. Kwa hiyo hapa Huddah anamchana Zari The Bosslady kwamba anapagawa na iPhone X kuipata leo, wakati yeye Huddah anaitumia hii iPhone X muda mrefu sana tangu siku ile ya kwanza imetoka. Hakuishia hapo, amemalizia na hii nyingine ambayo anasema small average things really shock people out here, kwamba vitu vidogo na vya wastani vinawashtua sana, vinawachachafya sana watu hapa, na akiwa na maana kwamba Zari baada ya kupata hiyo iPhone X amepagawa ile mbaya kiasi ambacho ameamua kuambia mashabiki wake kwamba amepewa zawadi na Mr. X. Mwingine tena ambaye amemshambulia Zari ni Don Zella, ambaye Don Zella pamoja na hivyo, pamoja na kuandika ujumbe wake ambao nitausoma, ame screenshot hiyo post ya Huddah na akaiweka kwenye akaunti yake pia ya Snapchat, lakini akaweka ya kwake pia akasema, I'm not a hater, but if you want to hurt your ex big time, don't repress him with a guy who can only afford an iPhone X. Kwamba mimi sio mtu mwenye chuki, lakini kama unataka kumuumiza vilivyo ex wako, usimbadilishe na mwanaume ambaye anaweza tu kumudu kununua iPhone X. Those phone only cost 1,000 USD. That's too cheap. Set the bar high. Kwamba hizo simu zinauzwa kwa dola 1,000 tu, ambazo ni sawasawa na kama shilingi milioni 2,200,000 hivi. Hiyo ni bei rahisi sana. Weka kiwango chako juu. Hicho ndicho ambacho Don Zella amekiandika katika Snapchat. Kwa hiyo kwa pamoja Huddah Monroe pamoja na Don Zella ambao ni maadui wakubwa wa Zari The Bosslady wamemchana kwa nini anapagawa sana na simu hiyo ya iPhone X. Pamoja na hayo ni kwamba leo Zari ameamka na mudi ya kuflaunt sana, mudi ya kujigamba sana. Hii post nyingine ameweka picha ya mwanae Tiffah na akaandika, ever since I trended the princess title, now every kid born in dash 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 is a princess.
Glad you learning from the best. Kicheko, follow Princess Tiffah, she's taking Bongo movie to another level. Kwamba yeye ndio ameitrendisha ama ameifanya ile title ya watoto wa kike princess kuwa maarufu sana kutokana na kumuita mwanae Princess Tiffah. Hicho ndicho ambacho amekiandika na kwamba watu watarajie Tiffah kuja kutawala Bongo Movie siku za usoni.
Arguing. Not 8, it's 8. iPhone X from Mr. X, Rolex, okay, not really. Louis Vuitton, now. So.
Lakini pia ameposti video hii hapa nyingine, ameonyesha simu tatu za kifahari na akaandika, what's your best phone when it comes to photos? I have my verdict is as I have the best 3 phones on the market now. Let go. By the way, iPhone X goes to Raf Jr., baby's yours. Kwa hiyo ile iPhone X anasema atampa mwanae huyo Raf Jr. Na ingine tena akawa ame screenshot, hii ni posti ya Mayweather ambayo ilikuwa inasema I know you can barely see me because, maana yake ni kwamba Mayweather yupo katika chumba kikubwa, ni kama jiko sijui, kwamba ni kubwa kiasi ambacho sio rahisi kumuona. Alafu Zari akamalizia akasema he said his chicken is bigger than your house, so why are you mad at me though? I'm still the same humble person to you. Big up to me. Hashtag niache. Na kingine akamalizia sasa na kile ambacho amekiandika akasema, oh, by the way, I'm responsible for what I write, not how you understand it. Labda kutokana na vile ambavyo watu wametoka povu na nini, kwamba nawajibika na kile nilichokiandika, sio kile ambacho umeelewa wewe. Akamalizia hapo. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba leo Zari amechafua chafua kidogo hali ya hewa hapa kutokana na hiki ambacho amekiandika katika mtandao wa Instagram, kujisifia na mambo kama hayo. Kama nilivyosema, leo ameamka na good mood, na nadhani maumivu ya kuachana na Diamond kama ambavyo wamesema, naona kama yanapungua, so she's back on the track. Watu wanajiuliza huyo Mr. X ni nani? Ni mwanaume mwingine tofauti na Diamond ama vipi? Tunasubiria tuweze kujua huyo X ni nani na kama ata move on kweli na kama ndio uhusiano na Diamond umefikia hapo ama vipi. Hayo yote tutajua kadri siku zinavyokwenda. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS, Sparking Conversation.